Katika haki za binadamu, hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi, na hili ni jambo kubwa kuliko kuhifadhi nafsi. Kuhifadhi nafsi katika haki za binadamu, Uislamu umekuja kuchunga na kuthamini roho ya binadamu mmoja. Roho moja ina thamani kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawekwa kwenye sheria kwamba hata kama unahifadhi dini namna gani haitoshi, lazima uhifadhi nafsi za binadamu wenzako. Na katika hili, katika hijjatul wada'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaligusia akasema, fa inna dima'akum, kwa hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na vyeo, heshima zenu, haramun alaikum, ni haramu leo, ni haramu kufanyiana ubaya na ukatili na mauaji. Sasa tafsiri hii Mtume anaiacha hewani, kila mmoja aitafakari. Ikiwa utatafsiri kwamba Uislamu ni dini ambayo imejaa ukatili na mauaji, haya ni majibu yako, haya ni majibu yako kwamba aliyokuja kuirenew dini hii ametuachia ujumbe kwamba inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, damu zenu, mali zenu, heshima zenu ni marufuku kuvunjiana heshima. Hii ndio dini ya Kiislamu. Ama kama kuna mistari ya watu waliipata mingine ambayo inazungumzia kwamba Uislamu ni dini ya mauaji, Uislamu ni dini ambayo imesambazwa kwa upanga, sio maandiko haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maandiko ya Mtume yako peace kabisa, na watu tu wawe tayari kuyapokea na wataishi kwa amani na salama, kwa sababu watakuwa wako tayari kuipokea amri hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika hili la kuhifadhi nafsi, sio Mtume tukasema, Allah mwenyewe aliyotuumba akasema katika sura An-Nisaa aya namba 93, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan, waman yaqtul mu'minan muta'ammidan, yeyote atakayemuua muumini kwa maksudi. Maana yake kuna bahati mbaya, bahati mbaya Allah subhanahu wa ta'ala anaichukulia kama bahati mbaya, lakini waman yaqtul mu'mina muta'ammida, yeyote atakayeua nafsi moja ya muumini, fajazauhu jahannamu, malipo yake ni moto wa jahannam. Ya kwanza. Haikutosha kuwekwa kwenye moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa humu motoni milele, hatopata fursa ya kutolewa kupelekwa kwingine kwa sababu ya mauaji. Haikutosha, wa ghadiba Allahu alaihi, na huko huko akiwa motoni Allah anamkasirikia, anamkunjia ngita akiwa huko kwa motoni. Haikutosha, walaanahu, na Allah anamlaani mtu huyo ambaye anafanya mauaji ya mtu mmoja. Haikutosha, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu nyingine ambayo sio hiyo ya moto, nyingine zaidi ya moto wa jahannam. Sijui ni adhabu gani, wal iyadhu billah, Allah atuepushe. Hii ni adhabu ya mtu anayeua. Kwa hiyo wewe ukija na tafsiri kwamba Uislamu ni dini ya mauaji, jibu lake ni hili kwamba Uislamu unakataa kuua nafsi moja, kuipoteza uhai nafsi moja, mutaamidan, kwa maksudi, kwa maksudi.